Kwani wewe usifurahi tano?
Hebu piga hesabu haraka haraka, mechi zitakuwa ngapi?
Mtu mmoja ameniandikia hapa sasa hivi hapa, wala nising'ate maneno.
Times 5.
Mtu mmoja anasema, kaka Kitenge, hizo ni salamu kwa wanaofuata ni Namungo. Mimi naitwa Hamisi Michu Pacome wa Vikindu. Anasema wanaofuata ni Namungo.
Na unajua na tabasamu
Namungo ndio wanaofuata.
Na Ihefu. Kuna mechi na Namungo kama imekanseliwa kule.
Kanseliwa inayofuatia
Ah, yes, hapa.
Ratiba inaonyesha Yanga wanacheza na Ihefu tarehe 4 mwezi wa 10.
na Yefu. Maana kwa mujibu wa ratiba hapa tunaambiwa
Yes, tarehe 4.
ni Ihefu, eh?
Tarehe 4 mwezi wa 10.
Haya. Baada hii mechi ya Namungo inakuja baadaye au ilikuwaje?
Yaani
Sio kila timu inaweza kufanya hivyo.
Sio kila timu.
Sio kila timu.
unajua kuna kitu jana nilizungumza kwenye Sports Arena. Sijui kama watu watakuwa walikitilia maanani, lakini nilimaanisha. Tazama mechi ambazo Yanga wamecheza msimu huu kuanzia ngao ya jamii. Katika idadi ya magoli waliofunga, tazama magoli mengi yamepatikana kipindi gani? Magoli mengi yamepatikana kipindi cha pili. Yaani utakuta kipindi cha kwanza wanakupiga moja, afu kipindi cha pili magoli yanaingia mfululizo. Ni kwa sababu Yanga kipindi cha kwanza ni kama wanawekea wapinzani gia mbili. Yaani intensity ya kawaida. Pasi zinapigwa nyingi sana, watu wanachoka. Wakishachoka kipindi cha pili, Gamondi anawaambia sasa tuna pull up gia namba 3, gia namba 4, gia namba 5. Intensity inakuwa ya hali ya juu, watu wamechoka hovyo kabisa, magoli yanaanza kuingia kama mvua. We fanya uchunguzi, tazama magoli mengi yanapatikana kipindi gani? Ni kipindi cha pili. Na tazama intensity ambayo wanacheza nayo Yanga kipindi cha kwanza na cha pili, utagundua kuna tofauti.
Lakini unajua Hansi, kwa hali inayokwenda hii, tunaweza tukashuhudia mtu akaweka mpira kwa pani. Kaenda mapumziko kaona bado hawa bwana labda wameshanipiga moja, na wao wanavyosema kipindi cha pili, mtu asa kuliko kudhalilika hapa.
Pia Watashushwa daraja. Watashushwa daraja.
Bwana wewe kweli?
Watashushwa daraja.
Madaraja mawili unashushwa.
Yeah.
Na
Ukiweka kwa pani.
Yeah.
Ukitembea.
kwa bora upeleke timu dakika 90.
Lakini mimi nimemwelewa hoja ya Kitenge ni kwamba kuna timu itakuja kula mvua za kutosha.
Sasa mpaka sasa hivi kwa mkai ni mvua za kutosha.
Tano sasa ukipigwa 7, 10 ni hatari.
Zimekuwa hazitoshi sasa hivi. Hivi cha kwanza, msimu uliopita timu ambayo ilifunga magoli mengi ni Simba, goli 75, na ziliweka rekodi
Simba ya.
Ndio.
kwamba ni msimu ambao ulitoa magoli mengi katika misimu mingi, katika miaka 10 ndio msimu ambao ulitoa magoli mengi zaidi uliopita.
Msimu uliopita. Ndio.
Lakini kama itaendelea trendi hii, Yanga wanaweza kwenda kuitibua ile rekodi. Ndio. Na wamekuwa hatari sana nyumbani. Kuna rekodi nyingi nyingi nilikuwa nimeziandaa, lakini Yanga sasa hivi huu ni mchezo wa 14 wanacheza katika kiwanja chao cha nyumbani bila kupoteza alama yoyote. Kwa ni mchezo 14 ni ushindi, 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 ushindi. Yaani ingawa inanipa ni WWWW. 14 mfululizo wanacheza katika uwanja wa nyumbani bila
Uwanja wa nyumbani.
Hiyo ni rekodi hiyo.
kudondosha alama. Sio kupoteza, kudondosha alama. Yaani hata sare hakuna.
Na ukitazama Maulid Kitenge, maybe twende kabisa katika mchezo
Ni ushindi tu.
Ndio, tuangaze sasa mchezo wenyewe.
ya tactically.
Tumsikilize kwanza kocha Malale 50.
Malale.
Yeye kama kocha wa JKT Tanzania anasemaje baada ya kipondo hicho kizito?